This is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Iko MCAs, tuko pamoja yote. But Kenya hii leader worth his salt.
Nikikuja kulaunch shule mnanipiga vita, mmeniumiza, you've beaten me. Singeenda kwa polisi kama mko mmeniumiza. Mimi ni member of parliament, napigwa na vijana. Watu wa gazeti wanakuja kuandika MP amefukuzwa kwake. Alafu mnasema mimi ni kiongozi wenyu. How?
Na wewe kama unaona Mheshimiwa Caleb hajafanya kitu, ni haki yako kidemokrasia. Kaa chini, enda support mwenye unataka, ngoja 2022 wakati ya siasa itafika, utachagua mtu mwenye unataka. Na ukijua wewe haupendi Mheshimiwa Caleb, si lazima ukuje mkutano yake.
Yes.
Yeye hajawahi vuruta mtu na gari akamwambia kuja hapa, fanya hii, fanya hii na fanya hii.
Mimi naweza ambia wana youth, I can see the drums ya chaos na war imeanza kubeat to a very peaceful county goes by the name Trans Nzoia.
We youths are not going to be used. We are not going to be used as materials for war. If you are not supporting Honorable Caleb Amisi and you are being sent to destroy his meetings, kindly, we are warning you, do not attend those meetings.
Enyewe ambayo ilifanyika jana ilikuwa kitendo mbaya, na our youths, we got to stand na wale watu ambao wako in to bring up development kwa hii Saboti, not those leaders ambao wako in to divide us. What happened, it was not good. Hope it won't repeat again.
Toe onyo sana ama kali sana kwa vijana wetu, na hasa hawa vijana waliohusika kumvuruga mheshimiwa, ya kwamba haitakubalika, ya kwamba vijana watasababisha vurumai, wawe ni kwa sababu yao binafsi ama wawe ni kwamba wanatumika na watu fulani. Wajue ya kwamba tumepewa ripoti na harakati ziko za kuona kwamba hawa vijana wameweza kukamatwa. Ni onyo pia tunapeana kwa viongozi.